Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara unaosubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania Februari 2 mwaka 2024, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Kagera Sugar wakiwa katika uwanja wao wa Kaitaba uliopo Kagera, wakicheza dhidi ya Young Africans ama Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu unasubiriwa kwa sababu ya usajili ambao umeweza kufanywa na Kagera, usajili ambao umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na utakuwa mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara ndani ya mwaka 2024 kwa vilabu vyote viwili ambavyo vinafanya poa katika ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, anaye Yanga Sports Club yupo katika nafasi ya pili katika mechi 11 alizocheza, ameshinda mechi 10. Yanga haijapata sare hata moja, wamepoteza mchezo mmoja, wakifunga mabao 31 na wao kuruhusu mabao 6, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 25. Yanga ana alama 30 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili, lakini anakwenda kukutana na walimamiwa kutoka Kagera. Hapa tukienda kuongelea Kagera ambao wapo katika nafasi ya 14 kati ya timu 16. Katika mechi 13 ambazo wamecheza, wameshinda mechi 3, wakitoa sare mechi 4, wakipoteza michezo 6. Kagera Sugar amefunga mabao 8 na yeye kuruhusu mabao 16 akiwa na alama 13 katika nafasi ya 14. Lakini head to head, historia inaonyesha timu hizi zimekutana mara 16. Katika mara 16 walizokutana, Yanga Sports Club ameshinda mara 14, Kagera Sugar ameshinda mara moja, huku sare ukiwa ni mchezo mmoja. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar, basi fahamu klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kukosa huduma ya nyota 6, ambapo nyota hawa watakosekana kwa sababu tofauti tofauti. Tukienda kuanzia kwa upande wa taarifa ambazo zimeweza kuthibitishwa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ni kwamba mwamba Stephane Aziz Ki atakwenda kukosekana mara baada ya mchezaji huyu kuwa njiani akija Tanzania mara baada ya timu ya Burkina Faso kutolewa katika michuano ya AFCON. Kwa hiyo Aziz Ki atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Nyota wa pili ambaye Yanga watamkosa ni golikipa Djigui Diarra, screen protector, ambaye yupo na kikosi cha timu ya taifa ya Mali ambacho kimeweza kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya AFCON. Lakini mwamba Khalidi Aucho atakosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar, ni kutokana na mchezaji huyu aliweza kufungiwa na TFF michezo mitatu, mpaka sasa amekosa mechi mbili. Kwa hiyo huu ni mchezo wake wa mwisho ambao atakuwa nje kutokana na swala la mchezaji huyu kufungiwa michezo mitatu. Kwa hiyo Khalidi Aucho atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Lakini nyota mwingine ni Joseph Guede, mshambuliaji mpya ambaye Yanga bado hawajaweza kumwamini. Kwa hiyo kwa upande mwingine bado anafanya mazoezi binafsi na mara baada ya hapo ataruhusiwa kuingia kwenda kuungana na wachezaji wengine. Kwa hiyo kwa sasa anafanya mazoezi binafsi. Lakini Augustine Okrah atakwenda kukosekana kwa sababu ya lile jeraha ambalo alilipata katika mchezo wa Yanga kule visiwani Zanzibar ambapo aliweza kuvunjika pua. Kwa hiyo mchezaji huyu kwa sasa bado ameanza mazoezi mepesi mepesi, lakini bado hajaweza kuwa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga ambao watakosekana mbele ya Kagera Sugar.